Wapenzi watazamaji, siku ya leo, siku ya Jumanne, tuna masomo haya ya kutafakari. Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya ya 25, aya 34 hadi ya 43. Injili ya leo inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 35. Tusikilize injili ya leo. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Asubuhi hii tena tafakari hiyo ya neno la Mungu itusaidie. Tunafundishwa kwenye Injili ya leo jambo jema la maisha yetu. Baba yangu hata wasamehe ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Leo tunafundishwa kuhusu msamaha. Neno msamaha si rahisi, ni neno gumu. Anayekosewa anabaki na kinyongo, na kinaweza kikadumu kwa maisha yake muda mrefu, hata kikasababisha mambo makubwa mengine mengi tu, ugomvi usioisha, na hata wengine inaishia kuondoa uhai wa ndugu yake au yule waliokusana naye. Tunajifunza leo kwenye Injili hii kuhusu Yesu mwenyewe, ili mimi na wewe tuweze kufanikiwa kuwa tayari kusamehe. Tujifunze kutoka kwa Yesu mwenyewe juu ya msalaba, yeye ambaye amefungua mikono yake akiwa kwenye mateso makali, bado anasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Swali la kujiuliza, nisamehe mara ngapi? Kama hivi hivi ambavyo hawa nao wameuliza. Hilo ni swali letu pia sisi tunamuuliza Yesu, na Yesu anatujibu, msamaha ni kwa daima.
Iko hivi kwamba anayekosa akiomba msamaha asamehewe, ndicho Yesu anachofundisha. Na kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, inawezekana pia baada ya kusamehewa akakosea tena. Anaporudi na kuomba msamaha, tuwe tayari kumsamehe. Hilo ni eneo la kwanza. Upande wa pili ni huu, na huyu anayekosa mara zote awe tayari kwenda kuomba msamaha. Maana inawezekana mtu akakosa na akabaki kwenye kiburi chake, atanifanya nini? Tuone nini kitatokea. Huo sio Ukristo na huo sio ubinadamu. Tunapaswa kuishi vizuri kama familia moja katika dini zetu, madhehebu yetu na katika maeneo yote tulipo, makabila yetu, tunajijua tumetoka wapi. Usije hata mara moja ukatengeneza maadui duniani, bali tengeneza marafiki ili maisha yaende vizuri. Leo tunaambiwa Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Akatuletea mfano, huyu anayedaiwa kingi kasamehewa, anatoka tu hapo nje, yule mdeni wake tena deni dogo anambana koo mpaka anampeleka huko kifungoni. Na yule aliyemsamehe zaidi anapata taarifa, naye anasema nilikusamehe, kumbe ndio uko hivi, sasa nawe itabidi unilipe. Nilizani unaondoka nawe ukatende hivyo hivyo, kumbe wewe ni kinyume kabisa. Ni nini tunachojifunza sisi leo katika siku hii na nyakati zetu zote? Tunaposamehe tunasamehewa. Tunaposamehe tunaleta amani. Tunaporuhusu msamaha, maisha yanarudi tena. Tunaondoa magonjwa, presha, kisukari. Unaweka kinyongo mpaka vidonda vya tumbo vinakutokea. Hayo yote ya nini? Tumuombe Mungu atusaidie sana siku ya leo na siku zote kwenye maisha yetu. Tujaliwe kuwa watu wa msamaha kama Yesu mwenyewe. Yesu amesamehe watesi wake. Mimi pia ambaye ninamtazama Yesu Kristo kiongozi wangu, nikijitahidi kufanana naye, pia nijifunze kusamehe kwenye maisha yangu. Na kingine, mwishoni tumuombe Mungu siku ya leo atujalie tuwe na marafiki wengi kuliko kuwa na maadui. Maadui hawatusaidii, lakini tukiwa na marafiki tutatembea pamoja hadi tutafika mbinguni. Mungu atuongoze na atuelekeze kwenye siku yetu iwe ya baraka. Yeye awe pamoja nasi, asituache. Lakini tafadhali samehe mara zote unapokosewa, na unapokosa uwe tayari kuomba msamaha. Hiyo ndiyo baraka, huo ndio Ukristo, huo ndio ubinadamu. Tunazidi kufanana na Mungu tukitimiza hayo. Tumsifu Yesu Kristo.